Sababu unajua ni rahisi sana kumwambia mtu jipe moyo. Mwangalie jirani yako, mwambie ni rahisi sana kuniambia jipe moyo. Halo? Hujawahi kusikia watu wanatiana moyo? Jipe moyo, utapona. Hata Ayubu alipita hapo. Muulize jirani yako, mwambie ulikuwepo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Ayubu anapitia hayo, ulikuwepo, ulijua joto na jiwe aliyoipata. Ni rahisi sana kumwambia, sikiliza, hatuhitaji historia ya Ayubu, tunahitaji historia ya Mungu wako ambayo 2025 utakaposimama useme nimemuona Mungu wangu akinifanikisha. Jenga na imarisha uhusiano wako binafsi na Mungu. Tatizo la kanisa, tuna mahusiano na Mungu wa watumishi, tuna mahusiano na Mungu wa watu wengine. Sitamani uwe na mahusiano na Mungu wa watu wengine, hata Mungu wako anaweza akatenda unachokihitaji katika jina la Yesu. Sema amen. Watu wameaminishwa kwamba bila mtumishi huwezi kuvuka. Mwangalie jirani yako, mwambie usidanganyike. Bila Mungu wangu huwezi kuvuka. Niliwahi kufundisha mahali fulani nikasema kinachosikitisha sana ni kwamba masomo mengi yanayopita ni masomo ya kumfanya mtu kumtegemea mtumishi, kumtegemea mtu na sio kumtegemea Mungu. Ukisoma maandiko, kazi mojawapo ya mtumishi ni kuwapatanisha watu na Mungu wao, sio kujipatanisha yeye na hao watu. Watu wa Mungu, haleluya! Ni kuwapatanisha watu na Mungu wao. Uzuri wa Yesu wa msalaba ni maamuzi yako kumjua au kutokumjua. Jambo la kwanza, imarisha mahusiano yako na Mungu. Unataka mwaka huu ufanikiwe, unataka mwaka huu uwe na utele, imarisha mahusiano yako na Mungu. Usiimarishe mahusiano yako na watu, imarisha mahusiano yako na Mungu. Watu wengi tumeumizwa kwa sababu tumeimarisha mahusiano na watu. Mwisho wa siku tumeweka tumaini kwa watu, tumeweka kila kitu kwa watu, kwamba bila fulani sitavuka hapa, bila wewe rafiki yangu sitavuka hapa. Ghafla unakwama, unainua vita juu yake. Yani wanadamu wengine hawafai kabisa, yani mtu wa karibu ndiye anayekuumiza. No, umeimarisha mahusiano na mtu. Imarisha mahusiano yako na Mungu, atakupa mtu sahihi ambaye utatembea naye katika hiyo spidi unayotembea nayo. Pigie Bwana makofi na vigelegele, sema amina.